Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuanzia kesho tarehe 20 ya mwezi Juni mwaka 2017 ataanza ziara ya kikazi ya siku 3 katika mkoa wa Pwani. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais anatarajiwa kukutana na wananchi, kuzungumza nao katika mikutano ya hadhara iliyotayarishwa, lakini pia katika ziara hii Mheshimiwa Rais atazindua viwanda vikubwa vitano vilivyopo katika mkoa wa Pwani. Ikumbuke kwamba mkoa wa Pwani ni mkoa ambao umetekeleza kwa mafanikio makubwa mkakati huu wa ujenzi wa viwanda ambao serikali ya awamu ya tano imeushikia bango na kuusimamia kwa nguvu zote. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais atakwenda kufanya kazi hiyo kubwa ya kuzindua viwanda vitano vinavyojumuisha kiwanda cha vifungashio, kuna kiwanda cha kukausha matunda, kuna kiwanda cha vinywaji baridi, kuna kiwanda cha matrekta, halikadhalika kuna kiwanda cha chuma ambavyo vyote viko katika mkoa wa Pwani. Na hivi viwanda ni sehemu tu ya viwanda zaidi ya 80 ambavyo vimejengwa katika mkoa wa Pwani na vingine vingi ambavyo vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo katika ziara hii atavizindua hivi ni viwanda vikubwa ambavyo vinatarajiwa kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Lakini pamoja na hayo pia Mheshimiwa Rais katika ziara hii anatarajiwa kufungua mradi wa maji wa Ruvu, lakini pia atazindua barabara ya Bagamoyo Msata, na hii ni barabara ambayo pia imeleta manufaa makubwa kwa wananchi wa Bagamoyo ambao walikuwa wakipata shida kubwa ya usafiri. Sasa katika ziara hii atazizindua. Lakini pamoja na hayo yote katika mikutano yake na wananchi, Mheshimiwa Rais Magufuli atazungumza nao juu ya mikakati mbalimbali ya serikali ya awamu ya tano na pia kusikiliza kero zao na kuzitolea majibu. Ni ziara ambayo inamkutanisha kiongozi wa nchi na wananchi wake. Kwa hiyo bila shaka wananchi wa mkoa wa Pwani watajitokeza kwa wingi katika maeneo yote ambako mikutano imetayarishwa, katika miradi ambako Mheshimiwa Rais atatembelea, ili waweze kumuona rais wao na wamsikilize anasema nini juu ya maendeleo yao na kila ambacho wamemtuma akifanye katika awamu yake hii ya tano ya uongozi. Kwa hiyo ni ziara ambayo itaanza.